Kama vile unavyofaulu pia maombi ya madhabahu haya,
The way you succeed also, prayer of this altar.
Amen.
kama vile unavyofaulu uimbaji wa wapiga vyombo, kama vile unavyofaulu waombezi wanayoomba hapa,
The way you succeed the worship of this instrument, through the intercessors who pray here.
Amen.
Na wewe pia jiunganishe kwa hiyo neema ya kwamba haya madhabahu siku ya leo
And you also connect yourself to the altar. That this altar today,
Amen.
sikujua ya kwamba chochote ninachotoa katika madhabahu haya
I never knew that whatever I'm giving to this altar,
Amen.
ninatoka kwa miungu ya kwetu,
I'm getting out of my family,
Amen.
ninajiunganisha kwa Mungu wa kweli,
I'm
Amen.
ninatoka kwa laana ya kwetu, ninajiunganisha na baraka, ninatoka kwa miungu, ninajiunganisha na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lord, amen.
Acha nitabiri watu watatu.
Let me prophesy to three people.
Miungu yote ya kwenu
Every idol
Kwa jina Yesu.
iliyokuwa na mamlaka ya kuwafuata, ya kuikalia, ninayamisha, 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 ninayamisha leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Be free.
Kwa jina Yesu.
Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru.
Kwa jina Yesu. Amen. Amen. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Ndoa yako iachiliwe, kazi yako iachiliwe, watoto wako waachiliwe, maono yako yaachiliwe, imani yako yaachiliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kama unataka kubarikiwa, acha nikwambie, kama unataka kubarikiwa kipesa, ondoa kiburi.
If you want, let me tell you. If you want to be blessed, financial wise,
Amen.
Kama unataka kubarikiwa kipesa, ondoa hesabu.
don't operate in pride. If you want to be blessed, financial wise,
Amen.
Jua Mungu ambaye
don't give the calculation of the Lord
Amen.
amekufanya upate hiyo shilingi 10, upate ile 100.
has made you to be to receive what, 10, to receive 100.
Amen.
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 So kwa maana mimi ninajua si.
That's why I know the secret.
Amen.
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 Ninajua si
I know the secret.
Amen.
kabisa kama baba yenu.
As your father,
Amen.
Ninaweza kuwa lazima na kitu, ninapiga hesabu, nikiomba huyu anaweza kuwa ana nayo, anaweza kuwa na hesabu ingine, itakuwa kwamba ni mzigo.
I can be in need of something. I do the calculation. When I request from this one, maybe he doesn't have. Can be having a different calculation. It will be a burden to that person.
Kama Mungu alinisaidia kidogo, acha nisimame.
If God has helped me with this little, let me stand with it.
Ninaposimama mimi Pastor Dudu, pesa yangu aionake jua
When I stand with it, I, Pastor, my money never see the sun
Amen.
na ishinde kurudia.
and to be unable to
Amen.
Never.
come with a profit.
Amen.
Kwa sababu ninaelewa mali Mungu alikalisha jina
Because I understand where God has
Amen.
kwa ajili ya kubarikiwa.
put his name in order to be
Jiunganishe na Mungu mali amekalisha jina lake.
Amen. Amen.
His name to dwell there.
Hello.
Hello.
Nani anakataa umaskini?
Who rejects poverty?
Nani anakataa umaskini?
Whoever rejects poverty.
Nani anakataa umaskini?
Whoever rejects poverty.
Amen.
Dawa ninayokupa, amini Mungu wa madhabahu haya
The medicine I'm giving to you, believe in the Lord of this altar.
Amen.
ya kwamba ni mali Mungu alinipa
Is a place where God has given to you
Amen.
nimtumikie.
to serve Him.
Amen.
Na mali hapa, unapokuwa na shida, usiende kutafuta manabii wakwambie
And this place, when you have a problem, don't go and look for prophets to tell you, to prophesy
Amen.
hii mambo inatoka wapi.
to you where this issue are coming
Amen.
Kuja tu hapa, kumbusha Mungu
from. Come here. Remind the Lord
vile hao wametoa pesa yao.
the way they have been giving out their money.
Si ujinga,
They are not full.
Amen.
ni neno la unabii.
It's the word of prophecy.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Nilipotabiriwa na mzungu nabii, tulikuwa katika mkutano wa Disemba mwaka uliopita, nilitoa dola ya Amerika nilikuwa nayo, nikatoa yote.
When I was, they prophesied to me with a white man, where we were in a meeting last year, I gave out the money, American dollar, which I had in my pocket. I gave it all.
Amen.
Siku ya kwanza, siku ya nilitoa dola
Day one and day two.
Amen.
kwa sababu ule ni Muamerika, ni mtu wa mataifa, siwezi kubeba shilingi.
Because this one is a white American person, an international man.
Nilikuwa na shilingi, nimeingia viwango vya roho
I cannot give, I give out Kenyan shillings. I've entered the spiritual realm.
Amen.
ili Mungu anifanye mtajiri
So as God to make me to be a rich
Amen.
wa viwango vya mataifa.
person of the international level.
Amen.
Amen.
Leo, kesho, ukisikia kwamba Pastor Dudu ameenda kufanya business nje, atarudi, usiulize kwamba ni uchao,
Today, tomorrow, if you hear that Pastor Dudu has gone to do business outside, he'll come back. Don't ask,
Amen.
ni kumaanisha nilijiunganisha na neno la unabii.
Say, I connected myself to the word of prophecy.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sikiliza, wakati unatoa usione ule unaotolea,
Listen. When the moment you give, don't look upon the one you are giving.
Amen.
jua neno uzito
Know the word of God, the heaviness of the
Amen.
wa neno lililokuwa kwa kinywa chake.
word that is in his tongue.
Amen.
Ametoa wapi?
Where has he given?
Kumadhabahu.
In the altar.
Amen.
Na hiyo pesa, acha niwaambie, tulipoitoa yeye kuchukua, lakini hiyo neno iko hapa,
And the man, let me tell you, when we gave out, he never took. But the word
Amen.
na mimi pia ninatabiria hawa
and I also, I prophesy this word.
Amen.
wamejiunganisha na hiyo neema.
The
Amen.
Mungu wangu
altar, my God,
Amen.
hawakumbuke, hakutana nao, hajibu maombi yao,
Amen. Amen.
answer prayer,
Amen.
madhabahu yote,
every altar,
Amen.
laana yote
every
Amen.
iliyowafuata leo, Mungu awatenganishe,
curse that followed you. Today,
Amen.
Mungu awatenganishe.
separate you.
Kwa jina Yesu.
Roho ya umaskini iwaachilie by fire.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Fire. Amen.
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 Kama uko hapa, nilitoa neno la unabii, inatimilika.
If you're here, I give out the word of prophecy. It's coming to
Amen.
Ni wewe tu wa kuinuka
pass. You is all you to raise,
Amen.
kutambua mali Mungu alinena
to recognize where God spoke
Amen.
juu ya maisha yako.
Amen.
over your life.
Usipuze, usipuze.
Don't ignore. Don't ignore.
Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Kama ni mganga amesema, amekuomba leta kuku nyeupe, utazunguka sana utafuta kuku nyeupe.
If a witch doctor has spoken, has requested, bring a white hen. You will go around looking for it.
Amen.
There's no, we don't have white hen.
Mganga amesema, mganga amesema,
The doctor said,
Amen.
mganga amesema,
doctor said, doctor said,
Amen.
mganga alisema, mganga alisema.
which doctor said, which doctor said.
Amen.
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 Nimeshawahi kuwapa mfano.
I've already given an example.
Mama mmoja amekaa miaka mingi bila mtoto, akaungana na wachawi na waganga, wakamfanyia hiyo vitu.
One woman for many years without a child. He connected himself to witch doctors and wizards. They did those things.
Akasema mtoto wa kwanza msimpe jina, mulete hapa.
He said, firstborn, don't give him a name.
Mama akazaa, akaenda na mtoto kwa mganga.
Bring him back to us. He delivered the child. He went with the child to witch doctor.
Mganga akamchukua akamleta kwa madhabahu yake, akampa jina.
Witch doctor took the child and brought him to his altar. He gave him a name.
Mtoto wa pili msimpe jina, umulete hapa.
The second born. Don't give him a name. Bring him again.
Yeye akachukua akampa jina.
He took the child, gave him the name.
Kwa Wakristo haiko,
In Christianity, there's nothing like
Amen.
haiko.
that.
Amen.
Oh. Amen.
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 Inua tena mkono juu.
Raise up your hand again.
Sema leo, roho ya
Leo.
Today,
umaskini,
Leo maskini.
spirit of poverty, amen.
vizuizi, out,
Vizuizi.
Ena,
Out.
out,
Ena,
Out.
out,
Out.
Ena,
out.
Out.
Ena. Amen.
Kama huku mwanaume usitegemee mtu,
If you're a man, don't depend upon anyone.
Amen.
tegemee Mungu.
Amen.
Depend upon the Lord.
Kama huku mwanamke usitegemee mtu,
If you're a woman, don't depend
Amen.
tegemee Mungu.
upon anyone.
Amen.
Depend upon the Lord.
Nyinyi wadada mnaotegemea mifuko yetu mumelaniwa, nyuma yenu kuna vitu.
Ladies who depend upon your curse, behind you, there are things.
Amen.
Aha.
Amen.
Na siku hizi tunavaa na nyinyi,
Nowadays we do wear,
tunavaa na nyinyi macho ine, hata usipokuwa na magonjwa ya macho
we wear together with you spectacles. Even if you don't have the condition of eyes,
Amen.
unavaa.
you wear spectacles.
Amen.
Hii yako si ya macho,
This one does not have,
Amen.
hii yako ni ya kuona magari.
this one to see cars.
Amen.
Huyu ana nini?
Amen.
What does he have?
Ana gari.
Does not have a car.
Huyu atanipa nini?
What can he give to me?
Ana kazi gani? Anauza matunda.
Does he sell fruits?
Sasa atanipeleka wapi?
Where can he take me?
Siku nipondee muda.
He's wasting my time.
Ule unaotamani, unajua gharama ametoa
The one that you desire, you know the price he paid
Amen.
ili akuwe na hiyo maduka,
so as to have the shops,
Amen.
ili akuwe na hiyo magari,
to have those cars,
Amen.
ili akuwe na hiyo mijengo.
to have those buildings.
Amen.
Do you know?
Unajua zaidi kama kanisa hii, unajua huyu dada amefanikiwa,
Especially in this church. You know the sisters has succeeded.
jo ibada inaisha, ndio unaenda unaanza kulia.
The service ends. You went there, you start crying.
Saa zingine wewe haujapitia mateso kama yeye.
Maybe I've never
Amen.
Yeye anaweza kuwa amepitia mateso kukuliko wewe.
faced temptation. Maybe suffering more than you.
Amen.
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 Ninataka niseme nini?
What do I want to say?
Amini Mungu wa madhabahu haya.
Amen.
Believe in this God of this altar.
Hata kama uko na shilingi 1,000, ukitaka kufanya business, leta ile 1,000 kwa madhabahu ya Mungu.
Even if you have 1,000 bob, you want to do a business, bring the 1,000 to the altar of the Lord.
Amen.
Ninataka nianze business, toa ya Mungu na yangu niende.
I want to start a business. Remove the 10% and take yours.
Amen.
Amseme amen.
You don't say amen.
Amen.
Kwa sababu huku wa madhabahu haya, protection,
Because you are of this altar, ulinzi,
Amen.
ile madhabahu ya kwenu haitakupata.
the altar of your family never get to you.
Amen.
Unaona kanisa yetu iko smart.
You know our church is okay.
Ni nini wewe smart umeleta?
What have you brought here for you to look smart?
Amen.
Whoever at me, please.
Shangilie Yesu.
Sema leo.
Leo.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Sitoki hapa.
Sitoki hapa.
Sibanduki hapa.
Sibanduki hapa.
Ninaoleka hapa.
Ninaoleka hapa.
Ninazaa hapa.
Ninazaa hapa.
Ninajenga hapa.
Ninajenga hapa.
Ninaendesha hapa.
Ninaendesha hapa.
Ninasafiri hapa.
Ninasafiri hapa. Amen.
Oh yes.
Acha niombee watu.
Let me pray for people.
Wale wanatamani kusafiri.
Those who desire to travel.
Wale wanatamani kusafiri.
Those who desire to travel.
Unataka,
You want?
kuna watu wana maono ya kwamba ninataka nikuwe na passport nisafiri na mimi niende Zambia.
There are people who have vision that I want to have a passport to travel. To go to Zambia.
Acha niseme tu mainchi ya karibu.
Let me say the nearest country.
Kwa sababu nikisema Dubai, utasema kwamba sina na watu huko.
When I say Dubai, you'll say that I don't have people there.
Amen.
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 Sasa mimi niko na watu huko.
Do I have people here?
Amen.
Amen.
Si Mungu atakuunganisha na watu.
God will connect yourself to people.
Amen.
Amen.
Kitu ya maana kuwa na Mungu.
What is important?
Amen.
Have the Lord.
Huko unakoenda atakukutanisha na watu.
Wherever you are going, you connect yourself to people.
Tena watakupenda.
They love you.
Amen.
Amen.
Nani kama huna na hiyo maono, usikuje kwa sababu nimeongea.
If you don't have that vision, don't come because I'm speaking.
Kama una moyo ya kwamba unakuwaka na hiyo maono ya kwamba mimi Mungu akinisaidia,
If you have the heart, you desire that you have that vision that I, if God will help me,
nitaanza kwenda, nitaanza kwenda, nitaanza kwenda.
I'll start traveling. I'll start traveling. I'll start traveling.
Kuja hapa nikuweke mkono.
Come, I lay hands.
Kama uko, usikuje kwa sababu ya kuja.
If you are here, don't come because people are coming.
Ninasema wale waliokuwa na hiyo maono, uko na hiyo maono kwa kichwa chako, kwa sababu kuna watu ambayo wamebeba maono.
I say those who desire, have the desire in their heads. Because there are people, they are carrying their vision. When I pray for them now, their vision will carry them.
Ninapowaombea sasa, maono inawabeba, maono inawabeba.
Vision will carry them.
Kwa watu ambao wanatembea na hiyo kitu kwa kichwa, siseme sasa hivi unakuwaka, unakuwaka.
People who they are walking with that thing in their head. I don't say now. You have it. You have it.
Mungu anaoona sirini anahitaji ni kuombea, na mnashuhudia ukubwa wa Mungu.
God who sees in secret. He needed that I pray for you. And you testify the greatness of the Lord.
Wale niliombea wakati fulani kuhusu kuzaa, walizaa wote.
The one that I prayed for in a certain time, concerning having children, they had children of them.
Wale niliombea kuhusu kufanya business, walifanya business wote.
They prayed for concerning do their business. They are doing their business now.
Na nyinyi ambaye ninaombea sasa, Mungu wangu anawaunganisha, anawaunganisha na anawapatanisha.
And you that I'm praying for now, my God is connecting you. Amen. Is connecting you. And you never ask yourself how it was.
Utajiuliza imekuwaje? Pesa Mungu atafungua malango.
The man that God will open doors.
Utajiona mwa akaunti yako mnaingia milioni.
Your account will have millions now.
Utaona malango ya milioni inaingia.
You'll see the doors open.
Utakutana na watu ambaye watakuwa daraja ya wewe neno la unabii itimilika kwa maisha yako.
You'll met with people who there will be a bridge of you, the word of prophecy to be accomplished in your life.
Mimi ni chombo, ninatumia tu kile Mungu amesema.
I'm the vessel. I'm using what God has said. Whatever is remained, God of this altar to speak and to work.
Kinachobaki ni Mungu wa madhabahu aongee na atende. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Vizuizi vyote ninamtenganisha.
Every hindrance, I separate her.
Pokea hiyo neema.
Receive the grace.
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 Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Hawa Mungu injapo aliniita, inatakiwa nione alama.
This one, God, if He's called me, I'm supposed to see a sign or a mark.
Amen. Number 3. Sema number 3.
Say point number 3.
Sema number 3. Na nitamalizia number 3.
Sema alama ya tatu.
Hii number 4 na 5 nadhani kesho Mungu akisaidia, kwa sababu tutakuwa na maombi, nitawatangazia.
Point 4, 5. I think tomorrow, if God will help us, because we'll be praying that I will have prayer that I announce to you.
Ninapenda hii number 3 ni ya maana sana.
I like point number 3. It's so important.
Amen.
Amen.
Sema number 3.
Number 3.
Number 3.
Sema namba 3.
Mahali popote panapokuwa agano, pana mshuhuda.
Anywhere there is a covenant, with
Witness. Yeah.
kuna
Witness ni nani? Mshahidi. Mali agano yote inafanyika, inatakiwa kukuwe mshahidi.
where every covenant worketh, they are supposed to be a witness.
A witness.
Amen.
Amen.
Hata mimi nilipoitwa na Mungu, nilipopaka mafuta ya kuita mchungaji, kuna witness wako.
I also, when I was called with the Lord, when I was anointed to be called a pastor, kulikuwa na washuhuda were there.
Nilipooa, nilipoombewa, kuna witness wako.
When I married, when I was prayed for, kulikuwa na washuhuda were there.
Aha. Aha. Tunaongelea witness kwa njia mbili.
We are talking about in two ways.
Kuna witness wa mwili na witness wa roho.
Kuna washahidi kana and amen.
Amunipe mene mzuri.
You don't say a good amen.
Ni kumaanisha kwamba agano yote inapofanyika ulimwengu wa roho, kuna maroho inasimama pale
It means that every covenant that worketh in a spiritual realm, there are spirits that stand
Amen.
kwamba washuhuda
there, that they are witnesses
Amen.
wanaoshuhudia ulimwengu wa roho.
who witnesses in a
Amen.
Ndio kwa maana watumishi wa Mungu wanapigwa vita.
spiritual realm. That's why the servants of God, they are battled.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Maroho inasimama, lengo lao kuharibu agano.
The spirits are there. Their main reason to destroy the covenant.
Amen.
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 Kama uko katikati yetu,
If you are in our midst,
kama uko katikati yetu, mumekatana mikono damu
if you are in our midst, you have made a blood covenant because of love.
kwa sababu ya upendo, mwenzako akalamba na wewe ukalamba.
Somebody,
Kama uko katikati yetu, kuja nikuombee siku ya leo, usisikie aibu, kwa sababu hiyo tendo ulimwengu wa rohoni
if in our midst, you did a blood covenant, don't be ashamed. Because that action in a spiritual realm, there is a spirit which is standing there.
kuna maroho ambayo imesimama. Inua mkono juu, sema Mungu anaona.
Raise up your hand. Say God sees.
Mungu anaona.
Sema tena Mungu anaona.
Say God sees.
Mungu anaona.
Sema tena Mungu anatenda.
Mungu
God works.
Kwa hiyo unisikilize vizuri.
anatenda.
Now listen to me attentively.
Kuna watu walifanya agano kupitia damu, mkanyonyana damu, upendo ulizidi, mkanyonyana damu na mkachana, huyu akaenda, huyu akaenda.
There are people who made a covenant through their blood. You had somebody's blood. Love was more. You exchange blood and you separated. This one and this, everybody went his way.
Acha nikuambie, agano yote inapofanyika, umwangikaji wa damu, kuna maroho iko pale, utateseka kwa upendo sana.
Now, every covenant that happens, the pouring of the blood, there's a spirit that is there. You will suffer through love.
Amen.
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 Sasa acha nikuambie, ndio kwa maana
Let me tell you. That's why the Lord, our God, whom I'm preaching to you, God is full of jealousy.
Mungu wetu ambaye ninahubiri, Mungu wetu ana wivu. Ana wivu.
He's a jealousy God.
Na maisha ya roho hakuna huruma.
In the spiritual realm, there's no mercy.
Maisha ya roho wapendwa haina huruma.
Spiritual life does not have mercy.
Mimi unaweza kunitendea mabaya, nitakusamehe, nitakurumia, kwa sababu niko na moyo, niko na mwili wa damu kama wewe.
You can do evil to me, I'll forgive you. I'll be mercy on you because of the heart of mercy. I have the heart and blood like you.
Lakini wakati nilipokuwa nafanya agano na Mungu, nimechukua Biblia, naombewa, roho ya Bwana ilikuwa pale.
But the moment when I was making a covenant with my God, I took the Bible. I was prayed for. The Spirit of God was there. When you speak ill about me, when you abuse me, I'll forgive you.
Unaponiongelea, unaponitusi, mimi nitakusamehe, lakini maroho haitakusamehe.
But the Spirit will never forgive you.
Ndicho kitu watu wengi wanasahau.
That's what many people are forgetting.
Ndio maandiko inasema msiguse wapakaliwa mafuta.
That's why the scripture says, don't touch the anointed of the Lord.
Zaidi nyinyi mnaongea sana kuhusu wachungaji.
Especially who you speak concerning pastors.
Kuwa na mipaka, anaweza kukusamehe, lakini maroho, kile unachoongea inaweza kuwa si ukweli,
Have limits. He can forgive you, but the spirit, what you are speaking, cannot be true.
itafuata kizazi hata kizazi.
It will follow your generation to generation.
Hiyo tutasoma miandiko kwa sababu siwezi kuacha hivyo.
We read the scriptures because I cannot leave it like that.
Amen. Acha niombee hawa.
Let me pray for this.
Nasikia neema ya kuombea watu.
I feel the grace of praying for people.
Na wewe ninakuombea sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanaondoka kwa agano.
I'll pray for you also. Because many people are getting out of the covenant.
Watu wengi wanaachiliwa leo kwa jina la Yesu.
Many people are released today. In the name of Jesus.
Mwezi wa 7, mwezi wa 8, unakutana na muujiza wako.
The month of May, the month of June, the month of August, you receive your miracle.
Amen. Amen.
You will meet the grace of this
Unakutana na neema ya madhabahu haya.
Amen.
altar.
Agano ya madhabahu haya inakupigania, inakutetea,
The covenant of this altar will fight your battles, will advocate for you,
Amen.
inakufungua,
will deliver you, will
Amen.
inakurejeshea.
Amen.
restore back to you.
Muinua mikono yenu juu.
Raise up your hands.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Kwa uwezo na mamlaka umenipa,
Power and authority are given to me.
Agano yote, connection yote, maroho yote iliyolamba damu yake, kuanzia sasa hivi, out, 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 out.
Every covenant, every connection, every spirit that ate up their blood. From now, enda, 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 enda.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kuanzia sasa hivi ninamfungua, ninamfungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
From now, I deliver her. I deliver her in the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus.
Mutakase, murejeshe, mutakase, murejeshe, mutakase, murejeshe kwa jina la Yesu.
Sanctify her. Restore to her. Sanctify her. Restore to her. Sanctify. Restore to her. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord.
Yes.
Jesus, find authority you have given to me.
Kwa uwezo na mamlaka mugusu,
Touch her now.
mugusu
Touch her now.
agano yote
Every covenant.
leo anaachiliwa, leo anafunguliwa kwa ufunuo huu, anafunguliwa kwa jina la Yesu.
Today, she's released. Today, she's delivered. Through this revelation, she's delivered. In the name of Jesus Christ, we separate her now.
Ninamtenganisha, mwachilia sasa damu ya Yesu, ingia kwa mwili wake, ingia kwa maisha yake.
Release her now. The blood of Jesus. Enter in her body. Enter in her life.
Receive it, receive it, receive it kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea. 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 In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambie jirani
Amen.
Tell your neighbor,
wako, mshuhuda yoyote wa giza
any witness from darkness
Wa giza kwa
kwa maisha yao
in your life,
maisha yao
leo
today,
leo,
nachana na yeye,
we are separated.
naachana naye,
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 nachana na
We are
naachana naye,
yeye kwa jina la
separated.
kwa
In the mighty
Yesu.
jina la Yesu.
name of Jesus.
Ulipofanya agano na Mungu, Mungu akaongea na wewe,
When you made a covenant with the Lord, God spoke to you.
kuna watu walikuwa pale.
There are people who are there as witnesses.
Ndio kwa maana unaona wa president anachukua Biblia.
That's why I sing the president. They take the Bible.
Ndio kwa maana unaona wa governor wanachukua Biblia.
That's why I sing governors. They take a Bible.
Ndio kwa maana unaona wachungaji wanachukua Biblia.
That's why you see pastors, they use a Bible in taking oath.
Ni nini?
What is it?
Kuna ulimwengu wa roho, washuhuda wako pale.
In a spiritual world, witnesses are surrounding the place.
Amen.
Kama vile uko pale unamtumikia Bwana, kuna washuhuda wako pale.
As you are there, you are serving the Lord. There are witnesses. They are
Amen.
Mimi nitamtumikia Bwana
there. I serve the Lord
Amen.
kwa njia fulani, kwa njia fulani.
in a certain way, in a certain way.
Washuhuda wako pale,
Amen.
Witnesses are there.
lengo lao usimtumikie Bwana ili wakuhukumu,
Their main reason, never to serve the Lord, for them to
Amen.
ili wakusuhulie,
condemn you, to hinder you,
Amen.
ili wakufunge.
so as to take you captive.
Amen.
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 Ndio kwa maana Biblia inasema usikuwa haraka kwa ahadi.
That's why the Bible says, don't be in haste to make promise.
Ukipata leta, kwa sababu unapoahidi washuhuda wako pale, lengo lao wazuilie, wafunge malango, ili hiyo neno ibaki hukumu.
When you get, bring it. Because when you promise, witnesses are there. Their main reason to hinder, to close the doors, so that word to remain judgment over you.
Amen.
Kuna watu ninafungua kabisa.
Am I delivering people here?
Amen.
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 Pastor Dudu ameitwa na Mungu, anamtumikia Bwana.
Pastor Dudu has been called by the Lord, serving the Lord.
Mwisho ya yote Mungu ako kwa madhabahu haya.
At the end of everything, God is in this altar.
Mungu ako kwa madhabahu haya.
God is in this altar.
Malaika wa Mungu ako kwa mlango hapo.
The angel of God is here in the door.
Amen.
Amjue hivyo.
You don't know like that.
Amen.
Wale tulikuwa na Friday, niliwaambia kwamba shetani ni mwana wa Mungu.
Those who are present here on Friday, I told you, the devil is the son of God.
Shetani alikuwa na nguvu
The devil was so powerful.
Amen.
kabisa kuliko Mikaeli.
He had power more than Michael.
Amen.
Shetani Alikuwa na nguvu kuliko Mikaeli.
The devil Had power.
Amen.
Lakini vile Mungu alikuwa ameshamwacha, kwa hiyo shetani alikuwa anatumika peke yake,
But the way the Lord had already forsaken the devil, the devil was serving alone.
Amen.
lakini Mikaeli alikuwa uhusiano na Mungu, alikuwa uhusiano na Mungu.
But Michael had a relationship with the Lord. Had a
Amen.
Kuna vita ambavyo aweze kupiga peke yako.
relationship with the Lord. There is a battle which you cannot battle alone.
Amen.
Wakati unapokuwa uhusiano na baba yako,
The moment you have a
Amen.
ndipo utakuwa mshindi.
relationship with the Father, that's when you become the
Amen.
Wakati utakuwa uhusiano na baba yako,
winner. When you have a
Amen.
ndipo utakuwa mshindi.
relationship with the Father, you become the winner.
Amen.
Amen.
Na Mikaeli akamaliza shetani na kumfukuza kwa sababu Mungu alikuwa nyuma yake.
And Michael ended and chased the devil away because God was at behind him.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Hello?
Amen.
Tusomee Apocalypse, Ufunuo wa Yohana 3.
Revelation chapter 3.
Ufunuo wa Yohana 3:14,
Revelation chapter 3, verse 14,
lakini fika 16, wengefika hata 19.
but read 16.
Fika hapo, nimalizie hapo. Fanya haraka niombee watu.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 16. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Kwa malaika wa kanisa lililokuwa Soweto.
To the angel of the church of Soweto.
Si hivyo?
haya
Is it so?
Si hivyo?
Is it so?
Amen.
Tunasema kwa sababu hatuko tena hapo.
We say because we are not in Laodicean.
Sasa hapa hatuko Laodikia, hatuko huko.
We are not Laodicean, we are not there.
Sasa hapa tuko Soweto.
Now we are in Soweto Cornerstone.
Si hivyo?
Is it so?
Amen.
Aha.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli.
Aha. Oh. Mshahidi aliyokuwa mwaminifu na
A witness who is faithful
Wa kweli,
kweli.
and true.
Aha.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Mwanzo ya kuumba kwa Mungu. Ule mshuhuda ni nani? Ni Roho.
Who is the witness? Is the Spirit.
Amen. Amen.
Endelea.
Nayajua matendo yako
Nayajua matendo yako.
I know thy works.
Ambia jirani wako, Mungu anajua matendo yako.
Tell your neighbor, God knows my action.
Sasa hapo wewe ndio unajua kama ni mazuri, kama ni mabaya.
You are the one who knows if they are good or if they are not good.
Hapo si Pastor Dudu.
Not Pastor Simon.
Amen.
Hiyo ni wewe ndio unajua.
You alone know.
Amen.
Unajua.
Amen.
Muulize tena, Mungu anajua matendo yako.
Ask your neighbor. God knows your action.
Mungu anajua matendo yako.
Aha.
Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Aha.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Watu wamekuja wa baridi, watu wamekuja moto.
People who are cold, others are hot.
Anapenda maombi, anapenda vitu vya Mungu, anapenda kama upende, hakuna shida.
They love their prayer. They love the things of the Lord. It's like no problem.
Lakini sikiliza, yule aliyokuwa mshuhuda anakujua.
But listen, the one who was witness, he knows you.
Twende basi.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Aha. Hauko moto. Hey, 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 hey. Achapo. Achapo. Sitaki laana ikuwa leo. Mungu atafanya nini?
What will God do?
Mimi ni muitwa Pastor Dudu kwa sababu nimesahauliwa, nimetusiwa, sitahubiri tena, nimeviacha, sitaomba tena.
I'm called Pastor Dudu because I've been despised, I've been abused. I cannot preach again. I cannot continue. I never pray again.
Wakisema simama waombe, umenona.
If they say stand up, no problem.
Shida si watu, shida si wewe, maroho ambayo siku ulichukua agano na Mungu ya kwamba nitakutumikia, maroho ilisimama pale, ambayo ilikuwako mwanzo, ambayo iliumba kila kitu, ndiyo itakudai.
The problem, not people. The problem is not you. The spirit which the moment you took a covenant with the Lord that I'll serve you, the spirits were there, which was in the beginning, which created everything, is the one that requests from you.
Kwa hiyo Mungu akikuona hauko tena moto, hauko tena kivukuvuku, hauko tena baridi, Mungu anakutapika.
Now if God sees you, you are not hot, you are not warm. God will puke you.
Kwa hiyo utakuwa kanisa hauna kingo.
You'll be in the church, but you don't have a protection.
Utatafuta manabii watakutabiria, lakini hakuna jibu, kwa sababu Mungu ameshakukutapika.
You look for prophet to prophesy to you, but you receive no answer because God has already puked you.
Hey. Amen.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 17.
Endelea.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Aha. Aha. Aha.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Aha. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uhai ambayo uko nayo Aliyokupa ni nani?
Life that you have Who gave it to you?
Ni Mungu.
Amen.
God.
Kwa hiyo mtambue ya
Now recognize the
Amen.
kwamba uzima ninayo, ninamtumikia.
Lord that the life I have, I'm serving the
Amen.
Mali ninayo,
Lord. Where I am,
Amen.
ninamtumikia.
Amen.
I'm serving the Lord.
Muda ninayo, ninamtumikia.
The time I have, I serve the Lord.
Amen.
Mimi na nyumba yangu tunamtumikia.
I with my household, serve the Lord.
Amen.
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 Nani anakubali atapikwa na Mungu?
Who is is anyone ready to be Who is ready to be puked by the Lord?
Nani anakubali atapikwa na Mungu? Nani anakubali akubalike na Mungu?
Who accept to be accepted by the Lord?
Nani anakubali akubalike na Mungu?
Who is ready to be accepted by the Lord?
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Aha.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Umesikiliza sasa?
Do you listen?
Mungu anakupa shauri.
Here? God advises you.
Sirudi, siingie undani, wale nitaingia kwa ufunuo huu ni kesho. Mungu anakupa shauri ili ufanye nini?
God advises you. What so in order to do what?
Ununue kwangu
Ununue nini?
To buy
dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane,
Aha. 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 Aibu ya uchi wako isionekane tena.
The shame of your nakedness never to be seen again.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Rudia tena hiyo miandiko. Ninataka kanisa yote tusome.
I want the church
Wote niwapendao mimi nawakemea.
As many as I love, I chasten.
Amen.
Tuseme tena, wote niwapendao mimi nawakemea.
As many as I love, I rebuke and I chasten.
Tusome tena.
As many as
Wote niwapendao mimi nawakemea.
Kanisa yote tusome kwa sauti kubwa.
Wote niwapendao mimi ninawakemea.
Kumbe Mungu anakemea watu.
God rebukes somebody.
Sasa kama Pastor Dudu anakukemea,
Amen.
If Pastor rebukes you, why are you
kwa nini unakasirika?
Amen.
angry?
Usitoe hiyo kitabu. Mungu anakemea watu.
God rebukes people.
Ni kumaanisha Mungu hawezi kukukemea ijapo hajakupenda.
It means that God cannot rebuke you if he doesn't love you.
Mahali pana upendo pana mwongozo.
Where there's love, there is direction.
Amen.
Mahali pana upendo pana mafunzo.
Where there is love, there are teaching.
Amen.
Mahali pana upendo pana kukerebesha.
Where there is love, there is
Amen.
Mahali pana upendo pana kukemea,
correction. Where there is love, there is
Amen.
ili ufanye better,
chastening. In order to perform well.
Amen.
Amen.
ili ubarikiwe.
So as to be blessed
Amen.
Ni furaha yako.
it's for your own benefit.
Kuna watu wamekemewa na Mungu.
There are people here, they have been rebuked by the Lord.
Hiyo shida unaopitia ni muda mfupi, lakini Mungu wangu
The problem you're facing for a short time, but my God
Amen.
anakuhitaji leo.
is in need of you
Amen.
Nunue zabibu,
today. To buy gold,
Amen.
nunue dhahabu, nunue dhahabu, nunue dhahabu.
to buy gold, to buy gold, to buy gold.
Amen.
Ukisha nunua hiyo dhahabu ambaye ni neno la Mungu, wewe utakuwa mtajiri,
When you buy gold, which is the word of God, you'll be rich,
Amen.
atakuvika,
you'll make it well,
Amen.
atakuheshimisha.
you'll be honored.
Amen.
Amen.
Nipe hiyo nimalizia. Na kuwarudi
And to chasten.
20 19 19 19. Malizia tu 19. Na kuwarudi basi uwe na bidii.
And to chasten. Now, be zealous.
Maombi yanaomba bidii.
Your prayer need to serve the Lord needs
Kumtumikia Mungu kunaomba bidii.
Amen.
efforts.
Ukiweka ulegevu, washauri,
When you are reluctant, advisors,
Amen.
washahidi
Amen.
witnesses
watakutokea.
Amen.
will appear to you
Wanaweka mvukuvuku,
Amen.
that you are lukewarm, that you are
wanaweka baridi,
Amen.
hot, so as God to rebuke
ili Mungu akutapike.
Amen.
you.
Kwa hiyo kama unaona kwamba huduma yako, mwito wako, kuna vitu hauko kwa baridi, hauko kwa joto,
Because of that, if you see that your ministry, your calling, there are things you are not hot, you are not hot,
Amen.
hauko kwa
you are
Amen.
vikuvukuvuku, Mungu anakuhitaji
not lukewarm. God is in need of you
Amen.
ukuje leo
to come today
Amen.
ukatubu.
to repent.
Amen.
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 Kwa kumalizia, yeyote aliyoongelewa mpakaliwa mafuta wa Bwana siku ya leo, Mungu anakuhitaji
As to end, anyone that was spoken, the anointed of God, today, God is in need of you
Amen.
ukatubu,
to repent.
Amen.
kwa sababu ule mtu alipofanya agano na Mungu, kuna malaika wa Mungu walikuwa pale.
Because that person, when he made a covenant with the Lord, the angel of God were
Amen.
Kama vile kanisani hii
there. As in this
Amen.
kuna malaika wa Mungu.
church, there's an angel of God.
Amen.
When they recognize this altar, the angel of God cannot
Usipotambua madhabahu haya, ule malaika wa Mungu hawezi kukutendea chochote.
Amen.
Kwa maana Yesu Kristo alipopanda mlimani akaomba, akabadilika.
do something to you. That's why Jesus Christ, when he went to the mountain, he prayed, he changed.
Amen.
Mwisho ya yote Musa akaonekana, Eliya akaonekana.
At the end of everything, Moses appeared, Elijah appeared.
Amen.
When we see Moses, we see the
Tunapoona Musa tunaona sheria.
Amen.
law.
Tunapoona Elijah tunaona unabii.
When we see Elijah, we see the prophecy.
Amen.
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 Ni kumaanisha Yesu anapokuja wewe hautaishi tena sheria ya kwenu.
It means that Jesus Christ when he comes, you never live the law of your family.
Hautaishi tena sheria ya kwenu.
You never live the law of your family.
Sheria yote iliyokuwekea
Every law
Kwa jina la Yesu.
kwa maisha yako kwa jina la Yesu inapotea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Yesu anapoonekana laana haiwezi.
When Jesus is seen, curses cannot operate.
Amen.
Kama familia yenu ni walevi, wewe utalewa na Roho Mtakatifu.
If your family are drunkard, you will be drunkard in the spirit.
Amen.
Sinipe mene ya mafuta.
Amen of anointing.
Amen.
Nipe mene ya kibali.
Amen of favor.
Amen.
Kama kwenu ni wamaskini, wewe hautakuwa maskini.
If your family is poor, you never be
Amen.
Kama kwenu hawaowe, wewe utaoleka.
poor. Your people are not married in your family. You be
Wewe
Amen.
married.
utaoa.
You marry.
Amen.
Kama kuna alama wameshaacha, Yesu akiingia kwa maisha yako
If there is a mark, they have left in your family. When Jesus enters in your life,
Amen.
anakubadilisha.
Amen.
change you.
Anakubadilisha.
Amen.
Anakubadilisha.
Amen.
Change you.
Anakubadilisha.
Amen.
Change you.
Anakubadilisha.
Amen.
Change you.
Anakubadilisha.
Amen.
Change you. Amen.
Angalia, ukikutana na mtu wa agano, maisha yako inafunguliwa.
Now look, when you meet with somebody is having a covenant, your life must be delivered.
Amen.
Ukusaidia mtu wa agano, Mungu anaokuwa ndani mwake atakupigania vita.
To be helped. When somebody has a covenant, God is in that person. Will fight your battle.
Amen.
Angalia kanisa ya leo.
Look upon the church of today.
Kanisa ya leo, kuja.
The church of today.
Napenda kufanya na we mfano.
I like doing demonstration with you.
Siwezi kuhubiri bila mfano.
I cannot preach without demonstration and example.
Lala chini. Weka mkono juu. Lala tu hivi, hata kifua, hata mpande moja, weka mkono juu. Lala hata mpande moja hivi, weka mkono juu. Huyu mtu ameanguka.
This man has fallen.
Business yake imeanguka.
His business has collapsed.
Maisha yake imeanguka.
His life has collapsed.
Kila kitu inaanguka.
Everything is down.
Lakini huyu mtu ako na agano na Mungu.
But he's having a covenant with the Lord.
Saa zingine ako kanisa.
Maybe he's in the church.
Kanisa hawataki kusaidia huyu mtu.
The church, they don't help. They want help.
Na ameweka mkono juu.
He has raised his hand.
Muje mnisaidie.
Come and help me.
Dada kuja. Huyu dada amenona, ana pesa mingi.
Sister, the sister is strong, is wealthy.
Anakuja anaona huyu mtu.
She's coming and see the person.
Dada anaangalia.
The sister looks and say no.
Anasema hapana. Bado hako na nguvu, ninamjua.
He's still powerful. I know the person.
Anapita.
She passes.
Kuja. Kuja, wewe umevaa suti mzuri. Watu wanavaa suti wanakuwaka na pesa. Huyu bwana anakuja, anaangalia, anasema hapana, huyu mtu ninamjua.
The man comes and he looks upon this one and say no. I know this man.
Mimi siwezi.
I can't.
Mama bosi kuja. Mama pastor kuja, kuja haraka. Hao watu wamebarikiwa na neema ya Bwana.
These people are blessed with the word
Ni mama
Amen.
of God.
bosi huyo. Sasa anaangalia, anakuta huyo mtu analia, anamjua, anasema hapana, ni mshirika wetu, ninamjua, hajaokoka.
Now he looks, he finds the person. He's crying. He knows and say no. He's our member. I know the man. He's not saved.
Huyu maisha yake alikuwa na pesa, kazi yake na wanawake.
His life. He was wealthy. His work is to have women.
Huyu ni mhubiri, ana Biblia, shika Biblia yako.
This one is a pastor. He's having the Bible.
Hapana, huyu amejaa na neema ya Mungu.
This one is filled with the grace of God.
Anasema hapana, kama ni maombi nitaomba, lakini sina chochote.
He said no. He's to pray, but I have nothing.
Amepita.
Has
Huyu
Amen.
passed. This one comes.
anakuja, ni mtu wa familia.
He's a family person.
Anakuja, anasema huyu kijana anakuwaka na kiburi.
He comes and says, this is my boy. He's full of pride.
Amen.
Lakini agano aliyofanya na Mungu, Mungu alipokuwa pamoja na yeye,
But the covenant he took with the Lord, when God was together with him,
Amen.
agano yake imemtafutia mvita.
his covenant
Amen.
So kwa maana amejipata hiyo viwango.
is looking for battle. That's why himself in this level.
Amen.
Lakini watu wa kusaidika, kusaidia huyu mtu ili wapokee Mungu wake,
But people to help this person, so as to receive his God,
Amen.
awasaidie,
they don't
Amen.
awape jibu.
help to give them the
Amen.
Wao wanaona leo, lakini hawatambua kile kiko ndani mwako.
name. They see today. They don't recognize what is in
Acha
Amen.
him.
nikwambie, watu wengi wanakudharau kwa sababu hawajatambua Mungu umebeba.
Let me tell you, many people despise you because they recognize what you are
Amen.
Watu wengi wanakupuuza kwa
carrying. Many people
Amen.
sababu hawajajua agano yako.
ignore you. They don't know your covenant.
Amen.
Wakitambua agano yako,
When they recognize your covenant,
Amen.
watakufuata,
Amen.
they follow you.
watakutafuta,
Amen.
They look for you.
watakusujudia,
Amen.
They bow before you.
watakuaminia.
They trust you.
Amen.
Amen.
Kanisa, angalia watu wanakufa.
The church. Look upon people are dying.
Kanisa, hatuna upendo.
The church. We don't have love.
Kwa sababu gani?
Why?
Tuko vipofu,
We are blind.
Amen.
hatuone,
We don't
Amen.
tunaona leo.
see. We see today.
Amen.
Mungu afumbue macho yako
May God open your
Amen.
ili utambue mtu yeyote
eyes to recognize anyone
Amen.
anaokuwa viwango vya chini.
who is in the low
Amen.
Kuanguka kwake si kumaanisha kwamba ana Mungu,
level. There is downfall. Doesn't mean that
Amen.
si kumaanisha kwamba dhambi amefanya.
not have the need. Doesn't mean he has
Amen.
Mungu atakumbuka agano lake.
committed sin. God will remember the
Amen.
Mungu atakumbuka agano lake,
covenant. God will remember his covenant.
Amen.
atamuinua.
He will lift him again.
Amen.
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 Sawa, watu wamemupita huyu mtu anahitaji, mkuje mniokoe, business yangu imeanguka, mkuje mniokoe, mimi ni mgonjwa.
These people have been passing by. This man is in need. Come and deliver me. My business collapsed. Come and deliver me. I'm sick.
Kanisa, kanisa,
The church. The church.
Amen.
kanisa,
The church.
Amen.
tufumbue macho
Let us
Amen.
baraka zetu
open our eyes. Our
Amen.
wakati tunajiunganisha na
blessing. The moment we connect ourselves,
Amen.
watu wanaokuwa na agano.
people have the covenant.
Amen.
Lakini huyu mtu amekufa.
But this person is dead.
Sasa amekufa.
Now he's dead.
Amekufa.
He's dead now.
Sasa hao watu waliompita wataunda kamati.
These people who passed by, they'll form a group.
Amen.
Hawa watu waliompita, hao watu walimwacha, ndio kutakuwa chairman huyu wa suti, watu watamwamini atakuwa chairman.
These people who pass, these people forsaken him. This one,
Amen.
Huyu atakuwa secretary ambaye mhubiri.
Amen. Amen.
Huyu atakuwa treasurer ambayo ni mama boss. Huyu atakuwa mtunza hazina.
Amen.
Huyu amelala, huyu amekufa, lakini hawa ambayo walimwacha
But this one,
Amen.
ndio watakuja wenye kamati.
Amen. Amen.
Be a committee. Wave at me, please.
Piga makofi mazuri.
Clap.
Pigia wenye kamati makofi.
For them.
Kisha hao wakamati, hao wakamati utasema wewe leta watu wengine, leta marafiki hata 10.
This committee, Say, bring other people. Bring your friends at least 10.
Wewe leta marafiki.
Bring your friends.
Wanaanza sasa kuonesha uhusiano yao kwa ajili ya kuzika maiti.
They start See their In order to bury a dead person.
Amen. Amen.
Acha nikuambie, tusikuwe watu wa kuua maono ya watu wengine,
Let me tell you.
Amen.
lakini tukuwe watu wa kusapoti maono ya watu wengine wakati wako hai. Tukusanyike pamoja kwa ajili ya kuwasapoti wasimame imara kwa neema na agano waliofanya na Mungu ilete matunda kwa maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Our lives. Amen.
Halo.
Hello.
Yes.
Halo.
Yes.
Sisi wote tuko sehemu moja, tuko kwa meli sisi wote, watoto wa Loti, tupendane.
We are in one place. We are in the ark, all of us. The children of sons of Lot. Let us love each other.
Watoto wa Loti, tujuane.
Amen. Amen.
Watoto wa Loti, tujuane.
Amen. Amen.
Baada ya watoto wa Loti, mmoja akaona utupu wa wengine wa baba yao, akaja kuambia wanduku, wanduku hawakuikaa kuponda muda kwanza kumkemea, waliingia katika ufunuo, wakachukua nguo.
The other one saw the nakedness of his father. He came to shout the brothers never sat to waste time to start rebuking. They entered in the revelation. They took a cloth.
Kama yeye aliona, sisi tunafinika.
If he saw, we are hiding.
Watu wako wapi wa kufinika aibu ya madhabahu?
Amen. Amen.
Watu wako wapi?
Amen.
Watoto wako wapi wa kufinika aibu ya watu wengine?
Amen. Amen.
The shame of other people.
Amen.
Amen.
Halo, amunipikie makofi.
Amen. Amen.
Amen.
Halo, kanisa, hatujuane kwamba tuko watoto wa baba moja.
Hello. The church. We need to know each other.
Sisi wenyewe ndio tunakulana, sisi wenyewe ndio tunapigana, sisi wenyewe ndio tunaongeleana, lakini
Amen. Amen. Amen.
But we are
tuko katika meli moja.
Amen.
Acha wale wako nje,
Let those who are outside, the rain to
mvua iwamalize, lakini
Amen.
eat them up.
sisi tuko ndani, Tupendane.
But who are inside, let us love each other.
Amen.
Tupendane, tusaidiane, tujiunganishe kwa watu ambayo wamebeba neema,
Amen. Amen.
People are carrying the grace.
kwa watu ambayo wamebeba neema, kwa watu ambayo wanakaa.
People are carrying the covenant. People have the covenant.
Amen.
Hawa watu wanapofanya kamati, lengo lao ni kwenda kuzika maiti,
These people, when they do their committee, their main reason, the dead person.
si ndivyo? Amka, amka ndugu, pigie makofi mazuri.
Clap.
Lengo lao wamefanya kamati, wanajua kila mtu atoa pesa, lakini sasa hivi hatuwezi kuinuana, hatuwezi.
Their main reason, not anyone to give money. But now we can't.
Amen.
Unaona aje mwenzetu?
How do you see?
Mwenzetu tunaona mambo yake iko sawa, tusimpoteze.
We see.
Tunaweza kuikata watu wanne watano, Tumsaidie.
We can do like 3 to 4 people to help the person.
Amen.
Sasa sikiliza, kuna mama moja, nadhani Luka 7. Kuna mama moja ambayo alibaki na katoto kamoja, mume akafariki, na mama amebaki na katoto kamoja. Akaanza kufikiria katoto, njoo kataninunulia ploti, njoo kataninunulia shamba, njoo katanijengea, na katoto kakakufa.
He started thinking about the son. To buy the plot. The one will buy will build the house. This son died. The only son died.
Kuna mtu amenisikia?
Is somebody understanding or listening?
Amen.
Amen.
Katoto kamefanya nini?
The child died.
Kamekufa. Ule aliumia si katoto kaliokufa, ule
The one who was not the child who is dead.
Amen.
The one who the
aliumia ni mzazi aliozaa.
Amen.
one who delivered the child.
Mzazi ana uchungu.
The father is full of bitterness.
Mzazi ana uchungu.
Amen.
Watu wakakuja, watu wakalia, machozi ya jirani ni tofauti na wewe unaopoteza.
People came. People cried. The tears of a family is different from the one.
Amen.
Sema leo, kilicho changu
Say today, whatever is mine
Kilicho changu
kinaachiliwa,
is released,
kinaachiliwa,
kinarejeshwa
is restored
kinarejeshwa kwa
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Walipokuwa wanaenda, sikia ufunuo wangu.
When they were going, listen to my revelation.
Watu walikuwa wamebeba nini?
People are carrying
Watu walikuwa wamebeba jeneza.
People are carrying the coffin.
Amen.
Amen.
Watu walikuwa wamebeba jeneza na jeneza ilikuwa imebeba mauti.
People are carrying the coffin. And the coffin was carrying the dead person.
Amen.
Amen.
Watu walikuwa wamebeba jeneza
People are carrying the coffin,
Amen.
na jeneza ilikuwa imebebwa mauti.
and the coffin was carrying corpses.
Amen.
Wanaenda, wanalia, wanaimba mwimbo ya wokovu,
They were going, they were crying, they were singing,
wanaimba mwimbo wa wokovu, wanaimba mwimbo wa wokovu.
they were singing the song of salvation. They were singing the song of salvation.
Vijana wavuta bange wameshaenda kununulia pombe, wameenda kuchimba kaburi, wameshapima na urefu,
They were taking drugs. They went to buy them. They have gone to prepare the grave. They have taken the measurement. They have already planned everything.
wameshapanga kila kitu. Acha nikwambie, unaweza kuwa umepangiwa na watu,
Let me tell you, maybe they are planned for you
Amen.
lakini Mungu bado
But God still
Amen.
hajakupangia, hajakupangia.
Amen. Amen.
Siku ya leo unakutana na mwanaume ambaye ni Yesu, mwanaume wa agano.
Amen. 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 Amen.
Covenant.
Alipokutana alipokutana na watu, Yesu aliongelesha waliobeba jeneza na aliongelesha jeneza iliyobeba mauti,
When he met, when he met with people, Jesus spoke those who were carrying the coffin and he spoke the coffin that carried the dead person.
Wakamweka chini.
They placed him down.
Mwisho ya yote, aliyekaa ndani ya jeneza akaamuka akikalia jeneza.
At the end of everything, the one who was in the coffin
Amen.
sat on the coffin.
Aya, angalia
Amen.
Now look, whatever carried the
kilichokubeba muhali ya aibu utakikalia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kilichokuikalia kwa viwango vya mwisho utakitawala kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unapokutana na Yesu, magonjwa iliyokubeba wewe utaikalia,
When you meet with Jesus, sickness that carried you,
Amen.
haitakuua wewe, wewe utaishi.
Amen. Amen.
Umaskini uliokubeba ukuwe kalombalomba, wewe utaikalia umaskini, utaanza kupea watu.
Amen. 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 Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, nimekutana na Yesu, nimekutana na Yesu, sitaogopa kwa jina la Yesu.
Leo. Kwa jina la Yesu. Nimekutana na Yesu. Nimekutana na Yesu. Sitaogopa. Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Clap to the Lord.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Kumebaki vitu viwili, alama mbili ambayo tutaongelea, Mungu akitusaidia.
It is remaining 2 points. 2 points that we'll speak about. If God will help us tomorrow.
Moja ni neno.
One, the one is the word.
Hakuna agano inaweza kufanyika bila maneno, si ni hivyo?
There's no covenant that can be effective without words.
Amen.
Ndio kwa maana uliona wenye ndoa tulirudisha hapa, si mimi niliongea,
That's why you saw they were Spoke.
Amen.
niliwaambia wewe ongea,
I told them, you speak.
Amen.
hawakujua.
They never knew.
Amen.
Amen.
Kile wameongea kimebaki ulimwengu wa roho,
What they have spoken has remained in a spiritual realm.
Amen.
kimefanya kazi ulimwengu wa roho.
Is working in a
Amen.
Ndio kwa maana niliwaunganisha na Mungu wa madhabahu.
That's why I connected them This altar.
Amen.
Agano yote haiwezi kuwa na nguvu ijapo hakuna maneno.
Every covenant cannot have power if there are no words spoken.
Amen.
Amen.
Ya tano, agano yote haiwezi kuwa na nguvu ijapo hakuna sacrifice.
The fifth thing, every covenant cannot be effective if there is no sacrifice.
Hiyo tutaongelea, lakini ninataka na watu ambayo wa kumrudia Bwana.
We'll speak about it. But I want people want to be back to the Lord.
Kama uko katikati yetu, ulishuka, ulishushwa na watu, uliongelewa na watu, ulivunja moyo na watu, ukaacha kuomba, kumtumikia, kutoa, kuwa mwaminifu, ukaumia kwa sababu ya mapito ya maisha.
If you're in our midst, you Lord yourself. You are Lord by people spoke about You are heartbroken by people. You forsaken to pray, to serve the Lord, to give, to be faithful. You are because the challenges of life.
Amen.
Leo Mungu hatakutapika,
Today,
Amen.
Mungu atakurudisha tena.
Amen.
restore you back.
Kama wewe ni mama kabwabwa ya kuongea, ukuje tu,
If you are the one who speak a lot, to speak about people,
Amen.
Mungu atakurejesha.
God will restore back to you.
Amen.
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 Kuna mtoto wangu mmoja,
Is the one of my sons here.
nilipoombea wale niliombea,
And I pray for those who I prayed for.
Mungu alimgusa moyo.
God touched their heart.
Mungu alimgusa moyo, akasema, Pastor, Papa, kama kuna watu walikuongelewa ni mimi.
God touched that person. He said, Pastor, Papa, if there are people they spoke, is me.
Amen.
Kama kuna watu walikudharau ni mimi.
If there are people they despise you, is me.
Amen.
Lakini papa, kama kuna watu walifanya vitu kwa vichwa ngumu ni mimi.
But Papa, if there are people they did things according to
Amen.
Wewe una Mungu,
you have the
Amen.
ninaomba msamaha.
living God. I ask forgiveness.
Amen.
Kama nimeona hawa wamerudishana, nina uhakika nikifuata Mungu wako
If I've seen this one, I am very sure if I follow your God,
Amen.
na mimi pia mume wangu Atanirudia.
I also, my husband, Will come back to me.
Amen.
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 Tunaelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Mimi sina shida.
I have no problem.
Sina shida.
I have no problem.
Lakini kitu ninachokuomba, Mungu asikutapike.
But what I request from you, may God not to puke you out.
Amen.
Vile Mungu ako mahali hapa, kama vile mtumishi wa Mungu, malaika wa Mungu anaokuwa kwa madhabahu haya,
The way God is in this altar, and the servant of God, the angel of God in this altar,
Amen.
Roho wa Bwana anaokuwa kwa madhabahu haya
the Spirit of God in this altar
Amen.
atakusamehe.
Amen.
will forgive you.
Na siku ya leo utatoka umefunguliwa.
And today, get out
Amen.
Hata kama uliongelea mwingine, hata kama ulidharau mwingine, siku ya leo
delivered. Even if you spoke to other servants, you despise others.
Amen.
Today, my God will
Mungu wangu atakupokea
Amen.
receive you because it's a
kwa sababu ni ufunuo.
Amen.
revelation.
Kuja nikuombee.
Come, I pray for you. Amen.
Mimi nilikwazwa,
I was discouraged.
nikaacha vitu vya maombi, nikaacha, ukarudi nyuma.
I forsaken the things of prayer. You backslided. No.
Ulipata watu wawili wanaongelea mtumishi fulani, na wewe ukaongea, na vile unaongea si ukweli kabisa.
You found two people were speaking about a certain servant, and you spoke, and they were speaking. It's not true. It's not true.
Ukuje hata papa ukaongea kutokujua, hapana, ulisapoti tu maneno, lakini nilipofanya agano na Mungu, wewe haukukuwa, kuna malaika walikuwa, na kanisa hii kuna malaika wa Mungu.
Come, I pray for you. Even Papa, you spoke about him unknowingly. No. You supported the word. But when I made a covenant with the Lord, you are not there. The angels were there. And this church, there's an angel of God.
Kuja, kuja, kuja tu, usisikie aibu, ni kazi ya Mungu.
Come, we pray for you. Don't be ashamed. It's God's work.
Heri, heri, heri uogope watu, lakini ukuwe mkweli kwa Mungu, kwa sababu huyu Mungu ni wa rehema.
It's better. It's better. It's better. You fear people, but to be true to God. Because this God, the God of mercy, let me tell you, God, the things of the Spirit does not have mercy.
Acha nikuambie, Mungu mambo ya roho haina huruma. Mambo ya roho haina huruma.
The things of the Spirit does not have mercy.
Kuna mateso ingine, kuna vizuizi vingine, kuna magonjwa ingine tunayopokea kwa maisha yetu kwa sababu tuligusa wapakaliwa mafuta wa Mungu.
There are other suffering. There are some hindrance. There are some diseases that we receive in our life because we touch the anointed of God.
Wakati wanapolipa gharama, wewe haujui, haujue uchungu wa kuita mchungaji, haujue gharama ya kuita mchungaji, haujui, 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 ni uzito.
The moment they are paying the price, you don't know. You don't know the bitterness of to be called a pastor. You don't know the price to be called a pastor. You don't know. You don't know. You don't know. It's so heavy.
Hata mimi nikisema nikuachie, utachoka, utachoka.
Even if I try to live to you, you'll be tired. You'll be tired.
Lakini anokuwa mwaminifu na Mungu, wewe utapigana naye, utapigana na Mungu anayekaa ndani mwake.
But whoever is faithful with God, you'll never battle with me. You will battle with the Lord who dwells in me. Amen.
Ukitaka kusaidika, ulikuwa kwa kanisa fulani, ulitoka kwa hiyo kanisa, nyamaza, usiongee.
If you want to be helped, you are in certain church. You got out of the church. Be quiet. Don't speak.
Kama uko kwa kanisa hii unataka kutoka, toka, usiongei,
If you're in this church, you want to get out. Get out. Be quiet. Don't speak.
usiongei. Ule unayeongea anatafuta Mungu usiku na mchana, na Mungu yake hatamwacha, atampigania mvita na wanaompiga mvita.
Don't just speaking about. He's looking for the Lord day and night. And God will never forsake him. He will fight his battle. And those who battle with him or her.
Mungu akamwambia Abraham, wanaokubariki watabarikiwa.
God told Abraham, those who blesses you will be blessed.
Ni kumaanisha kwamba wanaokulani watalaniwa, wanaokuongelewa na mimi nitamalizana nao.
It means that those who curses you will be cursed. Those speak ill about you, I'll deal with them.
Kwa hiyo siku ya leo, agano ya Mungu katika madhabahu haya, Mungu wangu anakufungua kwa laana yote.
Now today, the covenant of the Lord in this altar, my God is delivering you in every curses.
Mpendwa, hii kitu ninaongea na moyo wote, hii kitu ninaongea na moyo wote, hii kitu ninaongea na moyo wote.
Brethren, what I'm speaking in the whole of my heart. I'm speaking in the whole of my heart. I'm speaking in the whole of my heart.
Miandiko inasema msiguse wapakaliwa mafuta wa Bwana.
The scripture says, never touch the anointed of the Lord.
Wewe unaongea, yeye anaomba, yeye anakesha, yeye anafunga, anapanda milima, wewe unamwongelea.
You are speaking. He's praying. They are watching overnight. They are fasting. They are going to the mountain. You are speaking.
Utakufa, utakufa, maisha yako itakufa.
You'll die. You'll die. Your life will die.
Kwa hiyo siku ya leo, kama uko katikati yetu, uliongelea mtumishi wa Mungu, hata alikuwa anahubiri na sandals, amevaa short, amevaa vest, amevaa skirt.
Now today, if you are not in our midst, you spoke about the servant of God. He was preaching with sandals. He's wearing vest. He's wearing a skirt.
Kama ni mpakaliwa mafuta wa Bwana, leo unakombolewa.
The anointed of the Lord. Today, you are delivered. Amen.
Okay. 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 Nilikuwa nataka tutoe sadaka ili niwaombee.
I wanted to give out offering so that I can pray for you.
Twende kwanza mtoe sadaka ili nikuje niwaombee.
Let us give offering first so that you can come back. I pray for you.
Toa kwanza sadaka haraka, kwa sababu ninaona kazi itanichukua muda.
Let us give offering, please. I'm seeing the assignment. It will take time.
Shika sadaka yako mzuri.
Take your offering, please.
Shika sadaka mzuri.
Take your offering, please.
Usibebe hiyo manoti noti mzuri Unaweka kando, hakuna shida. Mungu wako.